Mwenyezi Mungu yeye amemchukua mtumishi wake kama inavyostahili katika upako. Nyakati zake za mwisho zilikuwa katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Alizaliwa, akaishi na kuweza kufariki akitimiza hilo. Umeandika uliokuwa ukurasa wake rasmi. Temitope Balogun Joshua. Wengi tunamfahamu kama TB Joshua. Hatunaye tena duniani, yani amefariki dunia. Na hapa tunakuletea mambo makubwa aliyoyafanya na kuweza kujizolea umaarufu mkubwa na kuitikisa dunia kweli kweli. TB Joshua amefariki saa chache baada ya huduma katika kanisa lake huko jijini Lagos. Alizaliwa Juni 12 ya mwaka 1963 na kuweza kufariki Juni 5 mwaka 2021, siku 7 tu kabla hajafika siku yake ya kuweza kuzaliwa. Ni nabii na mhubiri wa kimataifa aliyejizolea umaarufu sana. Aliweza kujizolea umaarufu sehemu mbalimbali duniani. Tunakumbuka mwaka 2015 pia aliwahi kuja hapa Tanzania na kuonana na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kushinda uchaguzi. Lakini pia mtoto wake wa kike Sara ameolewa na kijana wa Kitanzania anayefahamika kama Brian Moshi. Ndoa ilifungwa, TB Joshua akaibariki, ilifungwa huko Arusha Mei 10 mwaka huu. Sasa ngoja tuanze kutazama mambo ambayo aliyafanya ya kuweza kuitikisa dunia nzima. Kwanza ni kujulishe kuwa official biography ya TB Joshua anasema yeye alikaa tumboni kwa mama yake miezi 15, yani kwa mwaka na miezi 3, badala kikawaida miezi 9, yeye haikuwa hivyo. Na siku 7 tu baada ya kuzaliwa aliweza kunusurika kifo baada ya bomu kuweza kulipuka karibu na kwao. Anadai kuzaliwa kwake kulitabiriwa miaka 100 nyuma. Huyu TB Joshua aliweza kuishangaza dunia na kila mtu baada ya kusema maji yake anayaombea yana uwezo wa kutibu Ebola, na akapeleka chupa 4,000 na dola 30,000 kwa nchi iliyokuwa inasumbuliwa sana na Ebola huko Sierra Leone. Na baadaye wanasiasa nchini Sierra Leone wakasema maji hayo yamesaidia sana kupunguza kuenea kwa Ebola. TB Joshua kupitia kanisa lake la SCOAN anadai kutabiri matukio makubwa na mazito duniani ambayo anasema yalitokea kweli, ikiwemo kifo cha Michael Jackson, lakini pia matokeo ya fainali za AFCON ambayo Zambia na Nigeria ziliweza kushinda. Wafuasi wa TB Joshua pia wanaamini alitabiri kifo cha aliyekuwa rais wa Malawi mwaka 2012 anayefahamika kama Bingu wa Mutharika aliyekuwa na miaka 78. Kanisa la SCOAN liliacha video na kusema TB Joshua alitabiri kutokea kwa ajali ya ndege ya Malaysia Airlines MH370. Bila kusahau matukio ya uvamizi na uhalifu pia yaliweza kutabiriwa na huyu TB Joshua, ikiwemo uvamizi la Paris Novemba 15, vamizi la Garissa University College nchini Kenya mwaka 2016, Bruce bombing na Boston bombing ya Amerika. Mwaka 2016 alitabiri Hillary Clinton kushinda uchaguzi wa Marekani, lakini Donald Trump ndiye akawa mshindi. Baada ya kutokea hivyo, TB Joshua alisema watu hawakumuelewa utabiri wake kwamba Hillary Clinton kushinda kura za umaarufu kwa sababu ni uelewa wa kiroho. Mwaka 2014 TB Joshua aliweza kutabiri tena kwamba jeshi la nchi fulani kusini mwa Afrika likiua na kuteka rais au makamu wake wa rais au mke wa rais, ilikuja kutafsiriwa kama utabiri wa mapinduzi ya mwaka 2017 Zimbabwe dhidi ya Robert Mugabe. Sasa mwaka 2012 jarida maarufu duniani la Forbes walimtaja kama mchungaji tajiri namba 3 Nigeria kwa mwaka 2011, japokuwa kanisa lake likakataa taarifa hiyo na kusema si kweli. Lakini pia huyu ndiye mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nation na kituo cha televisheni maarufu sana kinachofahamika kama Emmanuel TV. Kanisa lake ndilo kivutio kikubwa zaidi cha kidini magharibi mwa Afrika, yaani kati ya watu 10 wa kigeni wanaoenda Nigeria, basi 6 wanaenda katika kanisa la TB Joshua. Na pia wanadai kupokea zaidi ya watu 15,000 kila Jumapili, ambapo kanisa lake pia lilionyesha makala mbalimbali likidai kutibu magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana duniani kama vile ukimwi, upofu, vidonda vikubwa vilivyoweza kushindikana kutibiwa mahospitalini. Wengi walitoa ushahidi kusema wamepona kwa maji yaliyoombewa na huyu TB Joshua. Kwa wale walioshindwa kufika kanisani, licha ya ukubwa huo wa kanisa lake, lakini kuna tawi moja tu katika nchi ya Ghana. YouTube channel ya Emmanuel TV ilikuwa na zaidi ya subscriber milioni 1.8 na watazamaji zaidi ya milioni 400 kabla haijafungiwa April 21 kwa kile kinachodaiwa hotuba yake yenye maneno ya chuki. Ilikuwa ndiyo chaneli ya dini duniani iliyotazamwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Lakini pia moja ya video ya Emmanuel TV ilikuwa ikishika nambari 4 kama clip iliyotazamwa zaidi huko nchini Nigeria. Kutokana na mambo mbalimbali aliyoyafanya na kutabiri, TB Joshua alikutana na pingamizi nyingi sana na kupingwa na baadhi ya wahubiri wenzake ndani ya Nigeria na nje ya Nigeria, ambapo mpinzani wake mkubwa akiwa ni Pastor Chris Okotie ambaye alimuita kama mtoto wa shetani. Nchi ya Cameroon pia ilimfungia na kumuita mtoto wa shetani toka mwaka 2010, huku mjadala mkubwa ulizuka Zimbabwe mwaka 2012 baada ya tetesi za TB Joshua kutaka kwenda kuzuru nchi hiyo. Mwaka 2011 vyombo mbalimbali nchini Uingereza viliweza kuripoti angalau watu watatu wenye ukimwi walifariki baada ya kuacha dawa kwa ushauri wa mchungaji TB Joshua. Mwaka 2014 ilipofika, mtu mmoja ambaye alitoa ushuhuda alidai kuwa ametokea Boko Haram na alienda kwa ajili ya kulipua kanisa, lakini maombi ya TB Joshua yamemzuia na kuamua kutoa ushuhuda. Lakini pia shehe maarufu Nigeria anayefahamika kama Hassani Yusufu Mabera alitishia kumpeleka mahakamani TB Joshua kwa madai alimtambulisha Yesu Kristo kama Mungu. Hakika yapo mengi sana ambayo huyu mwamba TB Joshua aliyafanya enzi za uhai wake, lakini haya yalimpa umaarufu na kuitikisa dunia vilivyo, yani aliitikisa dunia vile alivyoweza. Nini maoni yako? Karibu sana. Wewe ulikuwa unamfahamu vipi TB Joshua? Kama bado haujasubscribe, fanya hivi sasa kuendelea kupata vitu special kutoka kwetu. Asanteni sana na kwa heri. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Huyu ndiye TB Joshua. Tunakupenda sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi ni Bongo Star.